Siku ile ya mwisho, siku itishayo, siku ya kilio, siku ya hukumu, siku ile ya mwisho, siku itishayo, siku ya kilio, siku ya Furaha ya milele iko kwake Yesu.
Haleluya. You may stand up now. Unaweza kusimama sasa, tunaendelea na ibada yetu ya kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu.
Hallelujah. Amen. We are going to sing a song which says, "Our God is an awesome God." You may clap before.
Jehovah, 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 we praise you. Jehovah, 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 we praise you. Jehovah, Jehovah, we praise you. Jehovah, Jehovah, we praise you. We praise you. Jehovah, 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 we lift you. Hallelujah. Let's lift up Jesus Christ. Hallelujah. Yeah. Hey, Jehovah, Jehovah, we lift you. Jehovah, we praise you. We praise you. Jehovah, Jehovah, Jehovah. One, two, three. Hallelujah. Hey.
Anaweza, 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 anaweza. Ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi. Hakuna kama Jehova. Ni yeye yule jana, leo na milele. Hakuna kufanana na yeye. Haleluya. Thank you, Lord. We give you honor, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. We give you glory. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are worthy, oh we give you glory. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord. We give you glory, Lord, as we honor you. You are worthy. You are worthy, You are wonderful. You are worthy, Lord.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea sifa, pokea enzi, Mungu wetu, Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo tunakushangilia na kukutukuza. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibisha mchungaji wetu kiongozi na askofu wetu kwa ajili ya miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Amen. Basi nitoe nafasi ya kusalimiana. Unaweza ukasalimia aliyeko mbele yako, aliyeko nyuma yako. Kama kuna mtu umemkumbuka yuko kiti cha tatu, cha nne, bado naruhusiwa. Amen. Na mie asante sana. Huyu ni meja, kesho kutwa tu anakuwa meja. Na mimi nawasalimia mabinti zangu hapa, sijasalimia muda mrefu. Barikiwe. Amen. Simameni. Amen. Asante sana. Amen. Aha. Amen. Hey, Bagafi. Barikiwe na Bwana. Haleluya. Kusalimiana nako ni ibada. Haleluya. Kusalimiana nako ni ibada, jambo la kumtukuza Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya, asubuhi ya leo hatunaye mchungaji Alinani, wako kwenye uwezeshaji, wanashughulikia kutafuta fedha kwa ajili ya chuo chetu cha kupanda makanisa. Leo ndio wanamalizia, na niombe wale ambao mchungaji Barabara alikuja hapo aliahidi, basi muda umeshaisha. Leo ndio mwisho tarehe 29. Na mzee kiongozi Adam Teta, yeye nimemwomba aende Kongowe, ilikuwa aende Mwenda Pole kwa ajili ya uhamasishaji. Mchungaji wa Kongowe hayupo, aliniomba nipeleke mtu, kwa hiyo yuko pale, na Mwenda Pole amekwenda Tweve. Tweve naye hayupo, ataenda kuhudumu Tweve. Mimi namshukuru Mungu sana unapokuwa mchungaji alafu una watu ambao wanaweza wakaifanya kazi ya Mungu mahali na ikabariki watu. Haleluya. Na huwa ninawaambia wazee na mtu yeyote, nikikupa madhabahu hapa, kama mimi naruka mara moja, wewe unaruka mara tatu. Kama mimi nina upako 30%, wewe unatakiwa uwe na upako 60%, yaani mara mbili yangu.
Amen.
Umeelewa eh?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio muda mrefu, Roho Mtakatifu alikuwa anasema na mimi, yaani sio muda mrefu. Ukichelewa kwenye ibada hapa kanisani utakuwa unakaa nje, yaani sio muda mrefu. Yaani hapa ndani hapa tatosha, Wala ukujua hapata tosha. Sio muda mrefu. Sio muda mrefu. Na hilo na kwa hivi. Kwa hiyo itabidi mtu afanye hima awahi kwenye ibada ili awahi kiti cha ndani. Wazee wangu wa kanisa walikuwa wananiambia kwamba mchungaji, vile viti vile tuvitoe labda kwenye makanisa madogo. Nikamwambia hamjaelewa. Hamjajua. Ili kanisa linaenda kuja hivi karibuni. Kuna watu watakao kuishi. Haleluya. Kwa vile viti vitatumika tu. Haleluya! Vitatumika tu. Yaani sio muda mrefu. Sio muda mrefu. Na Mungu anaenda kufanya mambo makubwa hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na familia ya Kilala, Adamu amefiwa, na mimi niseme hivyo, lakini sio Adamu Kilala aliyefiwa, ni mimi. Yule ni dada yangu, na wanaojua Shangwe nimekuwa naye, nimemlea, nimemtunza. Hata Adamu alipompenda alimpenda toka nyumbani mwangu. Shangwe alikuwa nyumbani kwangu na Adamu amemchumbia akiwa nyumbani kwangu, na harusi imefanyikia hapa. Haleluya. Lakini si hivyo tu, hata Sifa mtoto wake watatu, send off yake imefanyikia hapa kwangu. Lakini kama haitoshi, mtoto wake wa mwisho Sara. Sara tena, Sara ndio shida kabisa, kwa sababu mchumba wake wamemchumbiana nyumbani kwangu. Yaani Steven ni mtoto wa shemeji yangu, Sara mtoto wa dada yangu, na wote walikuwa wamekaa nyumba moja kwa mchungaji. Ndio hao sasa. Kwa hiyo na sasa hivi ni mama mchungaji. Steven ni mchungaji, ni mwalimu, lakini ana kanisa na ni makamu mwangalizi. Kwa hiyo msiba huu ni wa dada yangu, na dada yangu huyu mimi alinisaidia sana kwenye kuokoka. Alitangulia kuokoka, mimi miaka 7 nilikuwa sijajazwa Roho. Kwa hiyo unajua kama mtu hajajazwa Roho kwenda kanisani unajifutafuta. Dada alikuwa anatoka mbali ananipitia, twende mdogo wangu, kwa tunaenda kanisani. Sasa ndio huyo ambaye ninashukuru sana kwamba amekupa vizuri, na ninashukuru sana kwa Shangwe. Shangwe ni binti mzuri sana, nimempenda kwa sababu alimwambia mama, usihofu, hata ukiondoka mabinti zako wote tumeolewa. Yaani sio tumeolewa tu, ni watu ni wakubwa, usihofu. Mama akasema sihofu mwanangu, kwanza mimi niko vizuri. Jina la Bwana Yesu. Unaweza kumwambia mama yako hayo maneno kwamba mwanangu, hata ukifa wewe usihofu, tuko vizuri katika Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Leo ninao ujumbe kutoka kwa Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hamuitikii ameni. Amen. Nashukuru sana kwa Lea. Ninamwona Lea yuko pale, Mungu akubariki. Nilikutana na mume wako akamwambia, bwana, mshirika wako usipomuona kwenye ibada anaumwa. Nikaona Lea uko vizuri. Mume wake hatuna yeye hapa, nilikutana naye huko mitaani. Sasa mwanao anauma. Namuona hapa, Mungu akubariki, na yuko na familia yake. Ukimjua Bwana utamtii. Nataka kuzungumza kwa kifupi kwa habari za utii. Habari za utii. Habari za utii. Ni somo ambalo nilifundisha Jumatano, lakini imependeza Bwana kwamba tulirudie leo hata kama ni kwa kifupi. Tasoma maandiko machache. Kwanza Isaya sura ya kwanza na mstari wa 19 na wa 20. Isaya sura ya kwanza mstari wa 19 na wa 20. Biblia pale inasema hivi: kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Na Yeremia sura ya 42. Yeremia 42 mstari wa 5 na wa 6. Wakamwambia Yeremia, Bwana na awe shahidi wa kweli na uaminifu kati yetu, ikiwa hatufanyi sawasawa na neno lile ambalo Bwana Mungu wako atakutuma utuletee. Likiwa jema au likiwa baya, sisi tutaitii sauti ya Bwana Mungu wetu ambaye tunakutuma kwake, ipate kuwa faida yetu tutakapoitii sauti ya Bwana Mungu wetu. Mungu, katika jina la Yesu na kutukuza na kuinua na kusifu na kuheshimu Mungu wa wokovu wetu. Ubarikiwe Bwana kwa asubuhi ya leo. Ninachoamini ni kwamba hakuna aliyeingia mahali hapo kwa bahati, lakini kila mmoja yupo kwa sababu Bwana una makusudi na maisha yake. Bwana Mungu wa majeshi, Kristo Yesu, naomba ukaseme na kila nafsi, ukaseme na kila roho, ukaseme na kila mwenye mwili. Bwana, ukalithibitishe neno lako kwa ishara na maajabu katika jina la Yesu. Asiwepo atakayerudi kama alivyoingia, bali kila mmoja arudi na ushuhuda. Bwana, nitie nguvu, nijaze na Roho wako Mtakatifu Kristo Yesu, nifunike na utukufu wako, na kuyanena maneno haya niyanene sawa sana mapenzi yako na makusudi yako kwa watu wako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hakuna mzazi anayempenda mtoto mkaidi, na wala hakuna mume anayempenda mke jeuri, wala hakuna mke anayependa mume mwenye kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha yetu tuliyoumbika kama binadamu, na hata kama hujaokoka, bado hizi tabia ni muhimu sana katika kujenga mahusiano. Lakini inapokuja kwenye maisha ya wokovu, swala la kutii ni muhimu sana, ni muhimu sana, na ninaweza nikasema kwamba hiki ni kiini, kutii ni kiini cha kujenga mahusiano yako na Mungu, na ni kiini cha kupokea baraka zako, kwa sababu unapokuwa sio mtii, kama kuna jambo ambalo lilimfanya Mungu awapige au aruhusu wana wa Israeli wapigwe, ni kwa sababu ya kutokutii maneno ya Mungu. Na kama kuna laana yoyote iliyowapata ilikuwa ni kwa sababu ya kutokutii maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na kama kuna mapito yoyote uliyopitia mabaya katika maisha yako, chanzo chake ni kwa sababu hukuweza kutii mahali fulani. Na kutokutii ni uharibifu. Kutokutii ni kifo. Kutokutii ni laana. Kwa sababu unapokosa hata kwa wazazi wako tu waliokuzaa, mama na baba, wanapokuelezea, wanapokuambia mambo ya kufanya, kama unapokosa kuwatii wazazi wako, yanayotokea tunajua vijana wengi wameharibika kwa sababu ya kutokutii malezi ya wazazi wao. Sasa unapoingia kwenye familia ya Mungu ndio zaidi, kwa sababu wakati mwingine nao wazazi wetu wakati mwingine wanaweza wakakosea malezi yao wakakosea, lakini sio Mungu, kwa sababu Mungu aliyekuumba yeye ni mwanzo na mwisho wa maisha yako. Anakujua, anakuelewa, anakufahamu, anajua wapi una nguvu, anajua wapi una udhaifu. Haleluya! Sasa anapokuambia ufanye, anakuambia ni kwa sababu Mungu anakuwazia mema. Nimelipenda sana hili ambalo Yeremia anaambiwa na wale Wayahudi, anaambiwa ya kwamba Bwana, hebu nenda na Mungu wako, zungumza na Mungu wako. Haleluya! Alafu lile ambalo Mungu atakwambia utuletee, likiwa jema au likiwa baya, tutatii. Kwa nini? Kwa nini wanazungumza likiwa jema au likiwa baya? Ubaya unaozungumza sio kwamba Mungu anawawazia mabaya. Wakati mwingine katika maisha yetu Wewe kama wewe unaweza ukawa unawaza hivi, unawaza Mungu akupe leo, kumbe sio wakati wako wa kupewa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumbe Mungu anawaza akupe wakati mwingine au wakati mwingine asikupe. Mara ngapi tumeenda hata kwa wazazi, hata kwa ndugu, ukaomba ukitegemea kabisa upewe kitu fulani, alafu hukupewa. Sasa hilo linakuwa ni baya. Hilo ni baya. Na hawa sasa waliweka nadhiri, waliweka kiapo, wakasema hata likiwa baya kwetu sisi tutatii. Na kama atakuwepo mtu hapa, haleluya, atakaye kata shauri, atafanya uamuzi ndani ya nafsi yake ya kwamba Mungu, niko hapa, useme na mimi, mimi nitatii maneno yako, liwe jema au likiwa baya. Na likiwa baya kwa mtazamo wangu, sio baya kwa mtazamo wa Mungu. Kama akiwepo na kama ikawa ndiyo uamuzi wetu siku zote unaposimama mbele za Bwana, heri wewe, heri na nafsi yako, heri na roho yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe, kwa sababu Mungu anapendezwa na roho, anapendezwa na moyo wa unyenyekevu. Tunaposoma kwenye Isaya 62, twende tena kwenye Isaya 60 60 60 na nimesema 62, 66, 66, 66 ni 66 mstari wa pili, 66 mstari wa pili. Umeona Mungu anachokisema, Mungu anachokisema pale, anasemaje? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Sasa ile bii ndio hapo kwenye point. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Mtu mnyonge, anapozungumza unyonge, hazungumzi unyonge wa mwili. Unajua, haleluya, hata Biblia inaposema tunaomba mbele, tuna ujasiri wa kuomba mbele za Bwana. Sio ujasiri wa kukaa ngangari, ni ujasiri wa dhamiri, ujasiri wa dhamiri, kwamba dhamiri yako inakuwa haikushtaki. Yaani ni kama mtu ambaye hajamkosea baba yake, yuko vizuri, anapoitwa anaenda haraka sana. Huo ndio ujasiri unaozungumzwa. Haleluya, kwa sababu hakuna lolote alilokosea. Kwa hiyo anapoitwa anaenda tu na moyo mzuri, hategemei kuchapwa, hategemei kufokewa, hategemei kuambiwa mabaya kwa sababu amefanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anaposema twende na roho ya unyonge, akimaanisha ya kwamba katika maisha yetu tunakoseaga hapa na pale. Haleluya, tunakoseaga hapa na pale, na ndio maana siku zote anasema Mungu anampenda mtu yule aliye na roho ya toba, roho ya kushuka, roho ya kumwambia Bwana nimekukosea, roho ya toba. Mara zote tunapokosea, mara zote tunapokosea, lakini haishii tu hapo, anasema na mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo maneno ya yaani, anaposikia maneno ya Bwana Mungu, anaposema na nafsi yake, mtu yule ameufungua moyo wake, anatetemeka. Kwa lugha nyingine, yuko tayari kuyasikia, na kama kulikuwa na mahali amekengeuka, moyo wa toba, roho anajutia dhambi yake, kama Daudi jinsi alivyokuwa anafanya siku zote. Daudi alipohubiria, kwa mfano, alipohubiriwa na Nathani juu ya dhambi zake, na Daudi alipomoka chini, haleluya, akagaragara, akatubu dhambi zake. Na Mungu au Yesu anaitwa mwana wa Daudi kwa sababu Daudi alikuwa na roho iliyopondeka. Kila wakati alipolisikia neno la Bwana alitetemeka mbele za Mungu aliye hai. Sema amen. Na hiyo ndio ninaitamani kila mshirika wa KCC, unapolisikia neno la Bwana, Roho wa Mungu anaposema na wewe, hebu iruhusu roho yako, haleluya, iruhusu roho yako ilipokee kwa moyo wa kupomoka, kwa moyo wa kupondeka, kwa moyo wa kutetemeka mbele za Bwana. Maana anayesema na wewe sio RPC, anayesema na wewe sio rais wa nchi, anayesema na wewe ni Mungu muumba mbingu na nchi.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe, sema amen. Tunazungumza kwa habari za kuandaa mazingira ya baraka zako. Huwezi ukabarikiwa, huwezi ukakutana na Mungu kama una roho ya jeuri, kama una roho ya kiburi, kama unajiona mwamba hata mbele za Mungu wako. Huwezi. Utaombewa na kuombewa na kuombewa na kuombewa na kuombewa, lakini there is nothing to happen to you, kwa sababu Mungu hapendezwi na moyo wa jeuri. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana wapendwa. Nataka niongee kwa kifupi tena kwa habari za mtu mmoja anaitwa Sauli kwa dakika hizi 15. Tuna meza ya Bwana leo. Tuna meza ya Bwana leo. Baada tu ya mahubiri hapa tutaingia kwenye meza ya Bwana. Nataka niongee tena kwa habari za mtu huyu anaitwa Sauli kwenye Samueli wa kwanza sura ya 15. Nataka kuzungumza kwa habari za utii. Zungumza habari za utii. Samueli wa kwanza sura ya 15. Sura ya 15 Samueli wa kwanza. Tusome mstari wa pili. Tasoma kwa kurukaruka kwa sababu maneno ni mengi. Sura ya pili na ya tatu. Maandiko yanasema Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki aliyowatenda Israeli, jinsi aliwapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Twende mstari wa 7 na wa 9. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri, akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki uhai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutasoma na mengine hapo chini, lakini nataka tujifunze kwa habari za huyu mtu mfalme aliyeitwa Sauli. Mungu alikuwa na kisasi. Mungu alikuwa na kisasi. Na niwaambie ndugu zangu wapendwa, katika safari hii ya kwenda mbinguni huwa tunakosewaga. Kuna watu wanaoweza wakukosea. Usiwaombee mabaya hata siku moja. Usiwatakie mabaya hata siku moja. Kisasi ni cha Mungu, kisasi sio chako. Haleluya, sio chako. Sasa Mungu anazungumza na Sauli na wakati umeshapita, anasema ya kwamba Sauli, kwa sababu nina kisasi na Amaleki, watendo waliowafanyia wana wa Israeli walipotoka Misri, wanaenda Kanaani, wakawapinga njiani. Nina kisasi sasa, nataka uangamize, yaani sitaki kuiona Amaleki. Kwa hiyo Sauli amepewa kuangamiza kila kitu, kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kusiwepo na Amaleki, maana alipigana na watu wa Mungu. Na niwaambieni, ukitaka kuwa salama kwenye maisha yako ya wokovu, haleluya, angamiza kila kitu kinachoitwa shetani na vitu vyake. Vitu vyake juu ya maisha yako angamiza, haribu kila mahusiano mabaya na ibilisi, haribu ndani yako, utakuwa salama kwenye mambo ya Mungu. Sasa alichokifanya Sauli ndicho ambacho watu wengi siku za leo tunafanyaga. Yeye alipoenda kule akapiga watu wote, lakini akamhurumia mfalme, akamwacha hai.
Lakini kama haitoshi, maandiko yanasema wakaua wale wanyama waliokonda, wabovu. Biblia inasema wabovu, lakini vile vitu vinono vyote, wanyama walio wanono wakawachukua, wakaondoka nao kinyume na maagizo ya Mungu. Na niwaambieni, shetani hana vitu vyote vilivyokonda. Shetani ana vitu vingine vinono. Haleluya! Lakini vinono vya shetani mwisho wake ni jehanamu. Hakuna jambo jema kwa Ibilisi, hakuna jambo zuri, hata lingalimeremeta kiasi gani, mwisho wake ni jehanamu, kwa sababu haleluya, huyo Ibilisi alishatupwa mbali na Mungu na akatupwa duniani. Kazi yake ni kuharibu, kazi yake ni kuchinja, kazi yake ni kuua. Na ndio maana nilisema mara ya kwanza, usiwe na mahusiano yoyote na Ibilisi, na kama kuna kitu chochote cha shetani ndani yako ukiondoe, ukiue. Haleluya, ili Roho Mtakatifu atawale kila kona ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu wewe unajielewa, unajifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Niseme kama Kurola alivyosema, unataka nikwambie? Ah, ngoja niseme. Haleluya. Nikitaka kuuliza hapa, niulize tu wangapi ambao wanasema mchungaji, tangia nimeokoka mimi sijawahi sema uongo hata kidogo. Nyosha mkono. Hujawahi sema uongo? Mungu akubariki sana. Yuko mmoja tu hapo. Mmoja tu. Yaani kanisa zima hili mmoja tu. Mmoja. Mungu akubariki. Kwa hiyo wengine wote mwaisema uongo. Niulize lingine. Ngoja niwaambie, ulichokiangamiza, uliangamiza ulevi, si ndio? Ukaangamiza uzinzi, si ndio? Na kingine ukaangamiza uvutaji sigara, kapiga, kwa sababu vingine hivi vinaharibu mpaka na afya yako, si ndio? Lakini vinono kusema uongo, alafu umeandaliwa soda iko hapo, usengenyaji ni vitu ambavyo unaweza uvione kama ni dhambi. Kuna watu ambao wanakosa uaminifu. Hata juzi nilisema kuna washirika, kuna watu ambao wameokoka, ukimpa hela, umpe hela ampelekee mtu fulani, ni shida. Lakini huyo mtu ana Biblia, ukimwambia unataka kwenda mbinguni, unamsikia Sauli. Sauli huko anaulizwa na Samueli. Samueli, maana Mungu ameshasema na Samueli kwenye mstari wa 10, Mungu anasema na Samueli. Mstari wa 10, Mungu anasema ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli, maana amerudi nyuma, asinifuate. Amerudi nyuma. Ha? Anasema wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia kweli usiku ule Sauli. Sasa kuna mambo ya ajabu. Mstari wa 15 anasema Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimetimiza amri ya Bwana. Anasema nimetimiza amri ya nani? Ya Mungu. Hajuti, haoni kosa. Na hapa kuna watu ambao nikiwaambia juu ya uongo na kukosa uaminifu nao kuna watu ambao hamjuti uongo, hamjuti kosa uaminifu, hamjuti. Kuna watu mmekopeshana hapa hamjalipana, wala hujuti, uko hapa. Kuna watu mko hapa hamwangaliani vizuri, mnaangaliana kwa jicho lingine. Mko hapa hujuti, unaona ni kawaida. We Sauli, wewe Sauli, Sauli, mwambie jirani yako, ondoa roho ya Sauli ndani yako.
Mungu anasema ua kila kitu, ondoa kila kitu. Sifanye urafiki na shetani. Umbea umbea, uongo uongo, kosa kosa uaminifu, jeuri ujeuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia za kutokusamehe, mtu usamehe, na tabia vibaya vibaya. Unagonganisha watu kwenye kwaya, unagonganisha watu kwenye praise, unagonganisha watu kwenye shemasi, gonganisha watu kanisani. Watu wanakuja kanisani, ameokoka, anategemea kanisani pana kila kitu salama, anashangaa mtu ameokoka siku nyingi, ana maneno ya uongo na anaongea na wala hashtuki. Mwambie ndugu zangu, usifanye eh? Na anasemaje? Anasema tumetii na mko hapa. Wangapi wanaenda mbinguni? Tumwabudu Bwana. Mungu Bwana wa Ibrahimu, wa Isaka. Lakini wewe na uongo huo utaenda mbingu ipi? Udanganyifu huo utaenda mbingu ipi? Kukosa uaminifu huko utaenda wapi? Na kutokusamehe huko, watu wengine mmeweka watu, mna maadui ndani ya kanisa la Bwana, utaenda mbingu ipi? Na anachoambiwa Samuel, anasema Samuel, mimi nimemkataa huyo Sauli. Sio kwamba Sauli hakwenda kupigana, alienda kupigana. Sio kwamba Sauli hakwenda kupiga, alipiga. Sio kwamba hakuwasambaratisha Waamaleki, aliwasambaratisha, lakini hakutii kwa ukamilifu. Alimwacha Agagi hai. Sio kwamba hujaokoka, hujakata shara. Mbona uko kanisani? Mbona wewe ni mshirika? Mbona unaimba kwaya? Lakini hivyo vidhambi vidogo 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 hivyo vinatoka wapi? Hivyo ambavyo umeviwekea kiota ndani ya nafsi yako, umekubaliana navyo. Eh? Wanasema ndugu zangu, umruhusu ndege apite juu yako, lakini asiweke kiota kwenye kichwa chako. Mbona umeviwekea kiota? Unatembea navyo. Kutii nusu nusu, una wokovu nusu nusu, una mambo ya Mungu nusu nusu, mambo ya shetani unayo, ya Mungu nayo nusu nusu. Huo sio wokovu, huo sio ushirika. Utabaki tu una jina la kwa mshirika wa KCC, lakini Mungu amekukataa. Mungu amekukataa. Nakwambia Mungu anakataa kwa sababu Mungu anataka uokoke, na hasa vile ambavyo Mungu anasema na wewe ya kwamba mbona una kasoro hii mama, mbona kuna kasoro hii baba, lakini hutaki kujutia, hutaki kutubu, eh? Sauli alikuwa na akili timamu wakati Mungu anamwambia nenda kaue, lakini anarudi na ujasiri, eh? Anasema sasa, Samuel anamuuliza, mbona ninasikia kelele hizo kelele hizo kelele kelele zina nini, eh? Anachokisema Sauli anasema watu hawa watu walivichukua hawa watu, unajua hili jambo sijalifanya nini? Unajua ni kwa sababu maisha magumu, unajua nimeshindwa kutoa zaka, eh? Ninarusha nimerusha rusha, yaani saa ile nilikuwa na zaka, saa ile tu nataka kuja kutoa zaka, mtoto akaumwa. Sasa na nilikuwa sina hela, kwa hiyo ikabidi nichukue ile zaka niende nikajitibie. Eh? Sasa kuna watu ambao hawatoi zaka, kuna watu wanaorusha rusha zaka hawatoi na wanajisikia vizuri, na wanajisikia vizuri na shetani, ukianza kusema sema kama wameshaanza ya kusema sema zaka, hawajui maisha ya watu, hawajui mapito, Tunajua sana mapito yako, lakini inapokuja kwenye swala la Mungu ni lazima uwe mtii. Haleluya! Watu hawa Wayahudi wanamwambia Yeremia, liwe jema au liwe baya, sisi tunafanya nini? Tutatii. Haleluya!
Jana juzi mshirika mmoja amekuja pale ofisini anasema mchungaji ameleta kiburungutu cha hela, analeta shilingi 700,000 ameiweka pale mezani. Nikamwambia nini? Akasema mchungaji, nilikuwa sijatimiza ahadi yangu ya viti, sasa naitimiza. Nimeipenda hiyo, nimeipenda hiyo kwa sababu humu ndani kuna washirika ambao michango ikishapita, namshukuru Mungu, afadhali umeshapita, hawajanikumbusha. Unakuja mwingine. Kwa hiyo sasa hivi mtu swala la vita ameshasahau, linakuja na moria, anasema sasa tuko kwenye moria. Na yeye moria anasubiri ipite. Atakaa kimya kimya, wewe watapitisha vikaratasi, anakaa kimya kimya, na yeye ikipita zaidi. Na niliwaambia hapa, nilikuwa naambia wazee na waliofika Jumatano, na washirika wa namna hii huwa hawaondokaji hapa kanisani. Wako hapa hawaondoki, hawahami. Wanahama wazuri, lakini haya mabovu yanabaki tu. Ukiniuliza wewe ni mshirika gani? Mimi ni mshirika wa KCC na mchungaji wangu ni Mwakisiana, lakini kaangalia ndani yake nimeshaoza. Nimeshaoza. Umeona maembe ya siku za leo? Maembe ya siku za leo likisha haribika mle ndani, nje huko linakuwa gumugumu tu. Linakuwa gumugumu kwa nje. Kwa hiyo unaliona nenda, ukianza kuona linaminyika ujue ndani limeshaoza. Sasa kuna watu wengine ni wagumugumu kwa nje, lakini ndani ni maiti. Kila unapomuuliza mbona kuna vitabia vya, unajua ni kwa sababu. Mbona kuna, unajua hiyo ni kwa sababu. Yaani kila kitu kibaya anazo sababu. Anazo sababu. Hiyo ni roho ya Sauli. Ni roho ya Sauli. Roho ya kutokuwa tayari kutubu, kuiambia nafsi kwamba nafsi, nimekosea, nimefanya kinyume na Mungu. Unapotaka Mungu akubariki, unapotaka Mungu akutane na wewe, ni lazima utengeneze nafsi yako. Haleluya! Maana Mungu hana urafiki na uovu, hana urafiki na uchafu, hana urafiki na dhambi. Kwa lazima utengeneze mazingira ya Mungu aliye mtakatifu kukutana na wewe. Haleluya! Hawezi kubariki wakati ndani yako kuna jeuri. Jeuri ni mtoto wa Ibilisi. Haleluya! Jeuri, haleluya. Kukosa uaminifu ni milango wa shetani. Haleluya! Haleluya! Alafu kuvusha miezi ya kutoa zaka ni mjomba wa mganga wa kienyeji. Sasa wewe kama unavusha ujue wewe ni mjomba wa waganga wa kienyeji. Sasa wapi na wapi? Wapi na wapi hizo kasoro zinapokuwepo ndani yako? Shetani anapoweka viota ndani yako, unashindwaje kugundua ya kwamba hili ni la Ibilisi? Na wewe unahubiriwa kila wakati, unaambiwa mambo ya Mungu kila wakati, unashindaje kutambua juu ya tabia zako? Haleluya, mpaka hazipendezi Mungu. Wahubiri tupo, tunahubiri, tunafundisha, tunakwambia, tunakukosoa kama Mungu asemavyo, lakini kwa nini umeifanya masikio yako kuwa mazito? Kwa nini hutaki kubondeka, hutaki kuvunjika? Lakini tukisema wanaotaka baraka, uko hapo unataka baraka. Nataka kukwambia huwezi kupokea baraka mpaka kwanza umeukubali udhaifu wako na umekubali kuachana na shetani, ukubali kutii, kumwambia Bwana niko hapa. Kama kuna mahali unapomkosea Mungu, mwambie Mungu, ninakosea, ninatubu, nafungua ukurasa mpya pamoja na wewe, kwa sababu Mungu anapenda hiyo. Yohana anazungumza kwenye uzee wake, Yohana wa kwanza mstari wa 4 na wa 9 ule waraka, anasema tukisema hatuna dhambi twajidanganya, lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata tuondolee. Naomba usimame mahali ulipo, simama mahali ulipo. Lokorobosakariantariaba rikarabasokoriarabakabo rakarabasikarianta na kutukuza Bwana kwa kunijalia neema kulisema neno lako sawasawa na mapenzi yako katikati ya watu wako Bwana. Nataka kuomba na mtu anayetaka kupatana na Mungu asubuhi ya leo, njoo hapa mbele.
Njoo hapa mbele wakati praise nakuja kuimba hapa. Praise, njoo mlete wimbo kwa kifupi ya kwamba leta wimbo, leta wimbo kwa kifupi. Wewe ambaye unataka kupatana na Mungu sawa sawa na neno la Bwana, uje hapa, kimbia haraka, kimbia hapa, kimbia haraka wakati praise wanaimba na wewe utakuwa unakuja. Haleluya.
Nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu.
Karibu hapa mbele. Haya maswala sio ya kujisukuma sukuma. Haya maswala unajijua wewe, unajielewa wewe. Njoo mbele za Bwana.
Nataka kufanana nawe Yesu, maisha yangu, maisha yangu. Nataka kufanana nawe Yesu, maisha yangu, maisha yangu, ninataka kufanana nawe Yesu, maisha yangu, maisha yangu, nataka
Nifuatishe sala hii, sema: asante Bwana Yesu, nimelisikia neno lako nami nimetambua udhaifu ndani yangu, naomba unisamehe, yafute makosa yangu mbele zako ye Bwana. Nami nafungua ukurasa mpya, Roho Mtakatifu ukae ndani yangu. Ninaachana na shetani na mambo yake yote kwa jina la Yesu aliye hai. Ee Roho Mtakatifu, nijaze kwa upya, nijaze Bwana, ufurike ndani yangu, ukaguse mwili wangu, ukaiguse nafsi yangu, ukaiguse na roho yangu, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu na kutukuza, asante kwa neno lako na asante kwa wacholi wako ambao Bwana wako mbele zako, ninaweka mikononi mwako katika jina la Yesu, sawasawa na neno lako. Wametambua Bwana kwa namna moja au nyingine, hawakuweza kuwa watii katika yale ambayo Bwana umesema nao juu ya maisha yao na siku zao na mwenendo wao. Roho Mtakatifu, Roho wa uzima, naomba Bwana utakaso katika jina la Yesu, ile damu yako ya thamani Bwana itakase, Bwana ukafute makosa yao, uwajaze na Roho wako Mtakatifu, waanze ukurasa mpya pamoja na wewe. Ni kinyume na kila falme na mamlaka na nguvu zote ya yule mwovu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu ninaseta, ninakemea, ninaamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, Roho wa uzima tamia, Roho wa uzima wajaze, jaza mama huyo, jaza binti huyo katika jina la Yesu, jaza baba huyo, jaza kijana huyo katika jina la Yesu, jaza na Roho wako, jaza na utukufu wako, jaza na uwezo wako, jaza na nguvu zako, wekeza ndani yake vile vipawa, vile karama, vile huduma, afanyike kuwa chombo chako, ni katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Mwenendo wangu, mwenendo wangu.
Haleluya, naweza mkakaa. Kaa. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23. Maandiko yanasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliwapa nanyi ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliyotolewa alitoa mkate, na akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunapoenda kwenye ibada hii ya Bwana ya meza ya Bwana, na wengine wamesema ni sakramenti takatifu, na si Roho wa uzima, Roho wa neema, ukajitukuze na kubariki kila mmoja anaenda kushiriki Bwana, mkono wako uliodari kawe juu yake, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Itikieni amen. Bwana asifiwe. Ya. Kuna mambo kama manne matano kwa nini tunashiriki meza ya Bwana. Tunashiriki meza ya Bwana, kwanza ni agizo. Yesu anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ni agizo. Anaagiza fanyeni. Neno lile fanyeni ni agizo. Kijeshi anapotuma nenda kafanye ni agizo, unaenda kufanya. Lakini la pili anasema kwa ukumbusho wangu. Anaposema kwa hiyo ina maana tukumbuke. Tunakumbuka nini? Tunakumbuka ya kwamba tumeokolewa kwa neema. Kwa nini tumeokolewa kwa neema? Ni kwa sababu Yesu alilipa deni la dhambi zetu. Kwa dhambi zetu tulikuwa ni watu wa kuangamia na kupotea. Lakini ninapozungumza kwenye Yohana 3 mstari wa 16 anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Na anasema Yesu hakuja kuhukumu ulimwengu bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa hiyo tumeokolewa katika yeye ni kwa sababu alijitoa akalipa deni. Na anazungumza kwenye Waebrania anasema pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo la dhambi. Kwa hiyo ilibidi ya kwamba Yesu aimwage damu yake. Sasa anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo tunaposhiriki meza ya Bwana tunashiriki tukikumbuka juu ya dhabihu aliyoitoa Bwana Yesu pale Kalvari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunaposhiriki meza ya Bwana inatukumbusha ya kwamba sisi tu wapya ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Kwamba wewe sio yule yule wa zamani. Kwa sababu yani shetani asikuonee kwa namna yoyote au nyingine, na hasa unaposimama vizuri katika maisha yako ya wokovu. Wewe ni wa mbinguni. Bali wote waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Haleluya. Anasema waliozaliwa si kwa damu, si kwa mwili, bali wamezaliwa kwa makusudi, kwa mapenzi ya Mungu yaliyo hai, Mungu aliye hai. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo wewe umezaliwa upya, wewe umeingia kwenye familia ya Mungu, wewe ni mtu wa mbinguni. Shetani asikuonee kwa namna moja au nyingine. Kwa unaposhiriki meza ya Bwana, shiriki kwa maana hiyo ya kwamba status yako sasa wewe ni kama mtu aliye na passport. Haleluya. Ya kwamba ninao passport ya kwenda mbinguni. Kwa kila wakati, na anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kila wakati unakumbuka, lakini pia anasema sitaifanya hii mpaka nitakapoifanya nyingine mbele za Baba yangu kule juu mbinguni, pamoja na watakatifu. Ndio Yesu anazungumza kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 26, 26 na kuendelea na 27. Sasa kwamba ndugu zangu, yani hii swala la mlo hii swala la mlo na nashangaa kwa nini mbinguni, kwa nini Mungu amechagua kwamba, maana swala la kuoa na kuolewa linaisha hapa duniani. Linaisha. Yaani hapa duniani swala la mjomba, swala la shemeji, swala la binamu, swala la baba, swala la mama linaisha hapa hapa duniani. Lakini swala la kula na kunywa haliishi hapa. Na ndio maana hata Yesu baada ya ufufuo, akiwa na mwili mpya, anaenda na watu wa Emausi. Haleluya. Ameenda pale na watu wa Emausi, hawajatambua. Lakini Kleopa wanalalamika, tulitegemea, tulitazamia, angelikuwa. Akaanza kuwahubiria, nyie wenye shingo ngumu, akaanza kufundisha. Baadaye wameingia pale ndani, kimeletwa chakula. Kilipoletwa chakula, alimega akashukuru. Anapomega chakula pale, anasema macho yangu yakafanyaje? Yakafumbuka. Wakatambua, kumbe tulikuwa tunaongea safari nzima, huyo ni Yesu. Wakarudi. Sasa Yesu alikula akiwa na mwili ule uliobadilishwa. Lakini tunaposoma habari Za Ibrahim, habari za Ibrahim. Ibrahim anaona malaika watatu wanamjia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ibrahim kwa sababu alikuwa na macho yake akasema watu sio wa kawaida. Akamwita mkewe, hebu andaa mikate huko. Yeye akaenda zizini, akachukua mwanambuzi, akachukua na nini na nini na kadhalika, alafu akawaandalia. Biblia inasema wale wakala na walipokula wamekuwa na ala, tuache nini huyu jamaa huyu aliyefanya mambo yote haya, kwa nini tusimwambie habari za Sodoma? Tunakumbuka jinsi ambavyo akaeleza habari za Sodoma, lakini haikuishi hapo haikuishi hapo. Wanasema hivyo kwamba Bwana wewe, mwaka kama huu huyo Sara mkeo atakuwa na nini? Atakuwa na mtoto. Sasa yule kwenye sisi wanatheolojia tunasema yule aliyetamka hakuwa malaika. Malaika mara zote anasema Mungu ameniagiza, yaani ameagizwa na Mungu, lakini yule alikuwa ni Yesu wa Agano la Kale, kwa sababu kwenye Agano la Kale Yesu hakujifunua kama Yesu. Yule aliyekuwa pamoja na kina Abednego na Shadraka kwenye tanuru la moto, yule hakuwa malaika wa kawaida, yule ni Yesu wa Agano la Kale. Haleluya! Sasa nataka kuambia kwamba ndugu zangu, swala la kula liko mpaka juu mbinguni, na kukaribisha wewe unayependa kula, kaa vizuri na mambo ya Mungu. Mbinguni kuna karamu tena. Haleluya, haleluya. Yaani kama unataka kula, basi mbinguni kuna kula vinono. Amen. Kuna kula vinono, kuna karamu. Na mimi sielewi kule karamu, maana Yesu anasema ni karamu, kwa sababu kuna wakati mwingine mtu ameandaa sherehe. Kuna watu wanaandaa sherehe, kaandaa sherehe, kaalika na watu, unaenda pale unakuta ni pilau na nyama. Mimi sio ukaacha kunialika. Kwanza mimi siaje wali sasa hivi. Wala na ugali. Daktari ameniambia nipunguze kula ugali na wali. Mimi nakula mboga. Ukitaka nile vizuri wewe niandalie samaki, niandalie kuku, niandalie kitimoto. Mama mchungaji hayupo. Kuna mtu alisema na mboga za majani. Alisema na mlenda ndio usithubutu. Daktari alisema na mlenda. Sasa haleluya. Kwa hiyo mbinguni kuna kula. Mbinguni kuna kula. Kwa hiyo jiandaeni vizuri na wakaribisha mbinguni kwenye karamu ya milele. Kwa hiyo tunakumbuka tunaposhiriki meza ya Bwana tunakumbuka ya kwamba kule juu mbinguni kutakuwa na nini? Na karamu pamoja na Yesu katika utukufu. Katika utukufu. Unakumbuka Yesu anasema alifanya sherehe alafu mtu mmoja kaingia pale hana vazi. Kule mbinguni hakutakuwa na jambo kama hilo. Wote tutakuwa na mavazi na sura za utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimemwona binti yangu Jessica. Jessica, Mungu akubariki sana. Hebu nyosha mkono. Nimemwona Jessica. Ya, Jessica pale alishaumia pale pia hatembei vizuri. Alishaumia, ameenda likizo. Alishaumia, alimwagiwa acid. Alimwagiwa acid kwenye mguu na nashukuru kumwona. Kwa hiyo sasa hata vyovyote vile, hata ungekuwa na makovu, hata ungekuwaje, mbinguni tutakuwa na mwili mpya. Mwili mpya, mwili wa kutokufa. Mungu akubariki na kukaribisha kwenye meza ya Bwana. Haleluya. Inamisha kichwa chako, takasa nafsi yako, takasa moyo wako. Baba, katika jina la Yesu, kama kanisa tumetulia mbele zako Mungu, takasa nafsi zetu na mioyo yetu, e Bwana, tunaposhiriki. Tushiriki katika utakatifu wako, e Bwana, ukaguse mioyo ya watu wako. Tunaposhiriki meza hii, e Bwana, hata kiwepo mgonjwa, hata kiwepo mtu yeyote na jambo lolote, e Bwana, akatakasike, akapokea uponyaji katika jina la Yesu. Nguvu na uweza vikawe juu yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Alikosa tumaini, tumaini jipya likazaliwa ndani yake kwa jina la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Baba, usichukue miwani. Usichukue miwani.
Haleluya, tukiwa katika hali ya maombi, maandiko anasema kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliyotolewa alitwaa mkate na kisha kushukuru, akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mkate huu ni alama ya mwili wako uliotolewa kwa ajili yetu, ukaubariki kila mmoja anapenda kushiriki katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu, alama hii ya divai ni alama ya damu yako, ni alama ya uhai uliotoa kwa ajili yetu, e Bwana. Tunapoenda kushiriki, Mungu Baba, tukatambue ya kwamba tumeokolewa ni kwa sababu ulijitoa, lakini Mungu tukapokea uzima mpya tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tukatambue ya kwamba sisi Kristo Yesu tu wapya, tumeingia katika familia yako kama watoto wa Mungu. Tunalibariki na kuliinua jina lako na mweke kila mmoja anayeenda kushiriki, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Naomba praise team, muombe Mzee Moshi, Sara, kiongozi. Utaratibu ni kwamba nyie mlioko hapa mtachukua mkate pale na kikombe hapa, mtaingia, mtatokea, mtarudia. Na nyie mlioko hapa mnapita huko, yes. Alafu mnachukua mkate na kikombe, wote mtapitia njia. Basi nyie mtaenda, mtachukua pale kwa utaratibu kwa kule juu, vile vile na nyie mlioko hapa nyie ni rahisi. Sasa utashikilia mkononi, utashikilia mkononi mpaka wote tutakapomalizika, na tutaenda kuomba kabla ya kushiriki wote. Sawa, umeshika vile utaomba, alafu tutashiriki mkate, tutasema tushiriki mkate, tutashiriki, tutasema tushiriki kikombe, tutashiriki, alafu tunaingia tena kuomba. Kwa hiyo tunaomba kabla na tunaomba baada. Sawa eh? Amen. Karibu Kristo.
Ni neema ya ajabu Bwana
Na Bwana.
Yesu
Kijito.
Kijito
Tukiwa bado hatujaenda kushiriki, naomba upate nafasi ya kujidhabihu mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, tunapoenda kushiriki sote kwa pamoja wakati huu, na si ushirika wa Roho wako Mtakatifu, Mungu ukadumu ndani yetu, umoja kama kanisa letu, kama kanisa lako, maana sote tunashiriki mkate mmoja na kukinywea kikombe chote kwa pamoja. Huu umoja, huu ushirika ukadumu miongoni mwetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho Mtakatifu, Roho wa uzima, hatalia watu wako wanapoenda kushiriki sasa, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Shiriki mkate, shiriki kikombe, pata nafasi yako. Uweza ukasimama, uweza ukapiga magoti, uweza ukafanya chochote. Rakarabasokorianto yalabashakarialaba rikarabakabububurikarianto yalabasokorokotobobo rakarabakabububurika. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, uinuliwe, ubarikiwe, utukuzwe, upewe sifa e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Atalia watu wako, fanya operation yako ndani yao kwa jina la Yesu, kupitia ibada hii Bwana, kama ni kuponya, ukaponya katika jina la Yesu, kutana na mahitaji ya watu wako katika jina la Yesu. Ibada isiyo ya kawaida kwa kila mmoja, Bwana Yesu, iwe ya tofauti, maana Bwana kukutana na watu wako. Bwana Yesu, asante, mwaminifu na wake. Wewe uliacha enzi na utukufu, uliacha ufalme, uliacha ukuu, uliacha uweza, uliacha nguvu, uliacha mamlaka, bali Bwana ulijifanya mwanadamu, tena zaidi ya mwanadamu, maana Mungu hata kuzaliwa kwako kazaliwa katika hali ya kimaskini, katika hori la kulia ng'ombe, lakini Bwana ukajishusha zaidi kwa mwanadamu. Bwana ukakubali kufa kifo cha ajabu, kifo Bwana Yako, haleluya, yako kwa ajili yetu, uhai wako kwa ajili yetu, e Bwana. Ubarikiwe Mungu, lakini ushukuriwe kwa sababu ukasema ninazo mamlaka za kutoa uhai wangu na ninao mamlaka za kutoa tena. Baada ya siku 3 ukafufuka yu hai milele Bwana, katika jina la Yesu. Na tunasimama katika uhai na ufufuo mpya ndani yako e Bwana, katika jina la Yesu. Simama na watu wako na kanisa lako, thibitika, onekana, jitukuze, dhihirisha ukuu wako na uwezo wako na nguvu zako kwa kila mmoja, ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu, na kila mmoja aseme amen.
Sioshwi dhambi zangu ila yake apendezewi Mungu bila yake hakuna.
Tutakuwa tuna sadaka nne. Tutakuwa tuna sadaka ya ibada, tutakuwa tuna sadaka ya umisheni kama tulivyotangaziana tangu Jumapili na katikati ya wiki. Na hapa kwenye sadaka ya umisheni kuna kadi zile tuligaiwa majuma mawili yaliyopita kwa ajili ya nadhiri ya umisheni ambayo tutakuwa tunatoa kila mwezi. Kwa hiyo idara ya umisheni imeomba kwa ile fedha kwa yule ambaye tayari alishachukua ile kadi, weka kwenye bahasha ile sadaka yako ya umisheni.
Na ngoja niseme hivi, niweke vizuri. Wale zile hela za kadi sio lazima pia usilete hapa, bado unaweza ukapeleka hata siku yote kule kwenye kwa maji, ili mradi tu unaandika juu ya bahasha kwamba hii ni ahadi yangu ya umisheni, kwa sababu ile ni tofauti na sadaka ya leo. Sadaka inayotolewa ni sadaka, lakini kadi zile ni ahadi. Kwenye umisheni kuna mambo mawili, kuna sadaka halafu kuna ahadi. Ahadi sio watu wote, sadaka ni watu wote.
Asante Askofu. Sadaka ya tatu itakuwa sadaka ya shukrani na sadaka ya nne itakuwa ni sadaka ya mafungu ya kumi. Naomba tusimame tuombe kwa ajili ya sadaka. Naomba tusimame wote tukiwa tumeshika sadaka. Tusimame. Tusimame wote kwenye viti vyetu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena kwa wakati huu mzuri ambapo Bwana tunavyo vya kukutolea. Tumekuja na sadaka zetu za shukrani, tumekuja na sadaka zetu za ibada, tumekuja na sadaka zetu za misheni, kwa maana kuna maeneo ambayo injili haijafika, kuna mahali ambapo tuna wamisheni wetu nje ya nchi au katika hali na mazingira magumu. Kupitia sadaka hizi Bwana zinakwenda kuifanya kazi yako. Tumekuja na sadaka zetu za shukurani kwa yale mengi mazuri uliyoyatenda kwenye maisha yetu kwa wiki nzima. Tumekuja Bwana na sadaka zetu za zaka, mafungu yetu ya kumi mbele zako Bwana, kama sadaka zetu za ahadi katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunasogea tena mbele zako, tunaomba usikubali sadaka zetu. Tunaomba Bwana katika kukutolea, wakati tunapokwenda kukutolea, ukatukutanishe na uwepo wako ee Bwana, katika jina la Yesu. Ukazibarikie sadaka hizi Bwana, zikafanya kazi yako katika kujenga ufalme wako. Tunaomba Bwana na kushukuru, amen. Karibu Grace. Karibuni kwa ajili ya matoleo. Tutaanza nyuma, wanafunzi kule tutatoa. Mashemasi, mashemasi.
Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Tunakuja sasa mbele za Bwana kushukuru kwa furaha kwa ajili ya sadaka ya umisheni. Naomba tutoe sadaka ya umisheni.
You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came.
Amen. Naomba tuketi. Kuna wenzetu wanatamani kumshukuru Mungu. Karibuni. Tutasema mbele alafu tutatoa wote kwa sadaka za shukrani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu leo nimesimama mbele ya kanisa kushukuru kwa ajili ya uongozi wazuri wa kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye mchungaji mzuri na askofu Tunaye mama, tunaye wazee wazuri, tunao washemasi wazuri, pia kuna watumishi wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimesimama kwa ajili yenu, maana wakati wote mmekuwa wazuri. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake na uaminifu wake. Ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka jana, nikiwa ofisini mke wako alikuwa anapaki vifaa vya kupeleka mashuleni kwa ajili ya mitihani ya form 4 practical. Katika kupaki vile vifaa amemaliza, akanyanyua boksi kwenye zile kabati palikuwa kuna yale madumu ya chuma. Nadhani wanaofanya nani practical science wanafahamu. Kila alipomaliza kunyanyua lile boksi ili ampasie mtu wa kupeleka shuleni, kile kidumu kikawa kimemwagika. Nilipokuwa nimekaa pale kwenye kiti, kikawa kimemwagikia miguuni. Kwa kweli ilikuwa
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Namshukuru Mungu, siku ya Jumatano asubuhi maeneo ya pale Sheli Mtueni, mimi nikiwa nimeshamaliza shughuli zangu natembea kwa miguu, kwa kweli nilipata ajali mbaya, lakini ni neema ya Mungu na mkono wa Mungu ndio uliweza kuniokoa. Nilikuwa nimesimama pale Sheli kwa juu, huwa kuna malori yanapaki pale, kuna gari ya magereza ilikuwa imepaki kwa juu, dereva hakuenda, lakini mimi kwa akili zangu, wakati ile gari inarudi kinyume nyume, nilikuwa nikijua ile gari na dereva inatoka maeneo ya Sheli inataka itoke upande wa lami. Sasa mimi nikawa nimesimama na napiga simu, nashtuka hivi, naona ile gari inateremka usawa wangu, lakini kwa akili zangu nikajua ile gari na dereva inarudi nyuma, mpaka nakuja kushtuka hii gari ni ajali, imeshaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ile nimeanguka, nimeshaanguka sasa, naziona tairi kabisa linakuja nikanyaga. Jamani, maombi ni muhimu. Yaani nimekata tamaa, sijajua sauti moja tu kali sana ilikuja ikaita, "Yesu niokoe," nikakushiwa pembeni. Yaani ile nakushiwa pembeni pale, sina kila kitu, nikabaki natetemeka. Ile gari ikanipita, yaani imenipita mimi kidogo tu, ikaenda kuharibu gari nyingine nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mimi nikawa nimeokolewa na sasa ni mzima. Nilipata mchubuko, baadaye ukanipeleka Tumbi. Kwa kweli nilishinda tu kwa muda pale emergency, lakini nikawa mzima, na lile neno Yesu sijajua lilitoka wapi, lakini Mungu aliliweka akaniponya.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wako maharusi hapa wamesema, lakini nimesimama kwa niaba ya wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe. Na wamefunga ndoa yao, mchungaji watu kwa niaba ya familia ya Sirili Msele wa Kibosho wanashukuru, wanasema asante mchungaji kwa kufanikisha jambo hili na ndugu na vijana wao hawa kuweza kufikia hatua ya kufunga ndoa Kibosho huko Moshi. Kwa hiyo wanashukuru mchungaji na baraza lako la wazee, mchungaji wasaidizi na kanisa lote kwa ujumla. Wewe uliyeshiriki kwa namna moja au nyingine kuwasaidia hawa vijana kuweza kufikia hatua yao ya kufunga ndoa. Mungu wa mbinguni akubariki. Haya ni maneno ambayo anasema kwa niaba ya wazazi wa vijana wetu hawa. Basi baada ya kusema hayo, niwape wenyewe waweze kuzungumza. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kipekee namshukuru Mwenyezi Mungu Kufanikisha kufunga ndoa yetu tarehe 28 pale Kilimanjaro Convention Center. Namshukuru mchungaji kiongozi, wachungaji wasaidizi, wazee wa kanisa, washirika. Mungu awabariki sana. Huyu ni mke wangu anaitwa Anna Matuma.
Ah.
Mpokee, mshirikiane naye kuanzia sasa ni mshirika wa PCC.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa matendo yake makuu aliyotutendea. Mungu alitusaidia akatufanikisha kufunga ndoa yetu. Tunamshukuru Mungu sana kwa matendo yake makuu. Tunakushukuru Baba Askofu, Mungu akubariki sana kwa ushirikiano wako. Mungu akubariki sana. Tunashukuru pia na kanisa kwa ujumla, viongozi wote wa mahali hapa. Mungu awabariki sana, karibu sana nyumbani. Mungu awabariki.
Kabila gani? Kabila gani? Ya kule kule.
Huyu ni Muha kabisa, original wa Kigoma.
Nilishajua tu. Nilishajua tu hapa. Ah, wewe upendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuendelee.
Bwana asifiwe. Amina. Na mimi naona sababu ya kumshukuru Mungu kwa habari zenu. Mwaka juzi 2020 tarehe 27 mwezi wa 12 nilipata ajali, nilikuwa na mdogo wangu akavunjika mfupa wa hapa kwenye paja. Tumezunguka katika hospitali mbalimbali, tulilazwa, alilazwa Moi, Muhimbili, amelazwa Minister na hospitali nyingine kubwa. Mpaka sasa mguu bado. Mwaka jana mwezi wa 10 alipiga x-ray ikaonyesha kwamba ule mguu sasa una dalili, mfupa unaunga. Akapewa dawa akaendelea, kwa sababu bado yuko na chuma, akaambiwa mwezi huu ataenda tena kwa x-ray, chuma kitatolewa. Juzi Jumatatu tumeenda hospitali tumefanya x-ray, yaani ule mfupa umeendelea kuachana, kumekuwa na gap kubwa. Kwa kweli tumechanganyikiwa, mfupa umeshindwa kuunga, hatuna la kusema, ila tunamshukuru Mungu, tuna kila sababu ya kumwambia Mungu, yeye ni Ebeneza, hata katika hili gumu, yeye ni Ebeneza. Mungu abariki mchungaji Daktari kwa kutuombea.
Basi Mungu
Haleluya. Na zaidi namshukuru Mungu, napenda kuwashukuru wale wote walioweza kuniombea kwa maombi yenu. Mungu awabariki. Baba, naomba Mungu akubariki. Amen.
Basi naomba mgeukie huko na wale wote mlio na sadaka ya shukrani, karibuni. Karibuni hapa mbele. Naomba tusimame kanisa. Baba yetu na Mungu wetu, unapendezwa na midomo yenye shukrani. Tunapokea shukrani mbele zako Bwana Mungu wa majeshi kwa yale ambayo umeyatenda katikati ya watu wako. Wakati mwingine akili zetu zinashindwa kuamini, lakini kwa sababu wewe ndiye Bwana, tunakurudishia sifa zote na utukufu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante kwa binti uliyeponya na ajali ya asili katika jina la Yesu. Barikiwa utukufu Mungu. Asante kwa mama uliyeponya na ajali ya gari. Umetenda maajabu, umetenda miujiza. Barikiwa wewe uwezaye kutenda zaidi ya jinsi ambavyo tunawaza na kufikiria Bwana. Asante Mungu kwa maharusi. Asante Mungu wa majeshi kwa ajili ya yule mgonjwa mdogo wake na Sara, tunamweka mikononi mwako. Tunajua muujiza wako upo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa Sara, maisha yake na siku zake na miaka yake. Wewe ndiye Mungu unaitwa Ebeneza, utendaye miujiza na maajabu zaidi ya yale tunawaza na kufikiri, katika jina la Yesu. Na kabidhi watu wako mikononi mwako waliosimama mahali hapa na wale ambao hawakupata nafasi ya kusema, wote Bwana Mungu wa majeshi, tunapokea shukrani na Nazileta mbele zako katika jina la Yesu. Tenda maajabu na miujiza, endelea kudhihirika, endelea kujitukuza, endelea kudhihirisha ukuu wako na uwezo wako na nguvu zako katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakutukuza, ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Praise team, naomba tuongoze kwa ajili ya sadaka. Basi.
Wakati huu wale ambao wamekuja na zaka, karibuni kwa zaka. Karibu.
Baba, katika jina la Yesu, ninainua watu wako Bwana ambao wamekuja na zaka zao. Yesu, naomba baraka juu yao, ukawabariki Bwana kuanzia sasa, ukaonekane katika kazi zao za mikono, ukaonekane ofisini kwao, ukaonekane katika familia Bwana, ukakutane na mahitaji ya kila mmoja. Mungu ukatamalaki katika maisha yao, ukawatetee na kuwapigania Bwana. Angalia wamesimama katika ahadi yako na agano lako Bwana, onekana kila siku itwapo leo, usiwapungukie katika jina la Yesu. Nikienda kinyume na kila alai, nikienda kinyume na ile uharibifu, nikienda kinyume na magonjwa, nikienda kinyume na mapito mbalimbali ambayo shetani anayoandama, katika jina la Yesu, kila mshale unaotumwa juu yao ninavunja na kuharibu shetani na mamlaka juu yao katika jina la Yesu. Ninawafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu ukawazingire, ukawatetee, ukawapiganie, ukawaonekanie, ukawajaze baraka Bwana, ukafungue madirisha mbinguni, ukawape afya njema katika jina la Yesu, nikiomba na kuamini Mwokozi wetu aliye hai. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, sasa kutokana na msiba ambao nimeusema, tutakuwa ni ibada pale nyumbani kwa Adam saa 9:30 mpaka saa 11:30.